Ni Mama Dangote akiwa na DVoice Guinea akiwa anatua hapa kwenye msiba hapa wa mama yake mzazi na Meja Kunta ambaye amefariki siku ya tarehe 13 mwezi wa 4 2025. Hapo ukimwangalia yuko pembeni kabisa na DVoice and then akiwa amevalia wanaita abaya fulani hivi mdogo mdogo akiwa anaingia ndani kwa ajili ya kwenda kuhudhuria msiba ambao umetokea hapa viwanja vya hivi hapa Tandika, Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo mama mzazi wa Meja Kunta amefariki dunia na wasanii wengi wamehudhuria hapa, lakini ikiwemo Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, ambapo pia hapa kuna kina DVoice, kuna kina Eddie Santos na watu wengine ambao waliojitokeza hapa kama unavyomuona hapo akiwa anatua hapa, ametua hapa viwanja hivi vya Tandika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mazishi hapa. Alikuwa mama mzazi wa Meja Kunta mdogo mdogo huyo DVoice akiwa na Mama Dangote akiwa anamuelekeza kama unavyomuona hapo DVoice akiwa amevalia kanzo fulani hivi and then Mama Dangote yuko pembeni wakiwa wananongonezana mawili matatu mdogo mdogo, akiwa anakaa chini hakika.
Naye pia ya.
Ndio.
Yes.
Na leo hii pengine msiba tunakwenda kuzika saa 7. Kwenye msiba huu ambao umetokea tukiwa kama binadamu unatukumbusha nini hasa?
Inatukumbusha tu tuswali, tufanye ibada, sawa ni Madangote. Madangote. Davis Corner, hebu muelekeze hapo Davis. Ngoja nimpe mtu amuelekeze. Madangote yupo Davis Corner. Eh. Hata sima kumwanza kuelekeza afu achukue barabarani kwa sababu tutakuwa tunajizungusha. Hawataweza kusubiri pale mpaka wewe urudi huko. Umesikia? Tuendelee.
Yes, kwenye msiba ambao umetokea tukiwa kama binadamu unatukumbusha nini hasa?
Tukumbusha sisi na Mwenyezi Mungu na kwake Mungu tutarejea, tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Kwa hiyo tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa peace. Dunia sio yetu hii. Yeah.
Na pengine nimeona namba chache sana ya wasanii ambao waliojitokeza kwa hapo jana. Pengine kwa hii leo tutatarajia kuona wasanii wakijitokeza kwa wingi. Una neno gani kwa hasa wasanii wenzako ikitokea matatizo kama haya ambayo yanatokea kwa wasanii wenzako?
Bwana, sisi kwanza ni kiachana usanii, sisi ni ndugu, tunaishi poa. Meja Kunta ni mwana ambaye anaishi baridi tu na watu huko town. Kwa hiyo nahisi watu wengi watakuja, akina Mama Dangote kama hao wanakuja, kwa hiyo ni kuhudhuria tu hapa kuja kumpa pole, lakini pia ni kuishi na watu vizuri, ndio point. Msingi mkuu ni watu, watu ndio wana vitu, sio vitu vina watu. Kwa hiyo ukiishi poa watu na watu, kila kitu kirahisi. Ndio maana hata watu wanasema usitengeneze watu, tengeneza mifumo. Ukitengeneza mifumo ya kuishi na watu vizuri, watu watakusaidia. Kama hivyo watu wamejitokeza, akina Twa, wasanii wanakuja ni wengi, akina Fumbwe, akina Machala wale pale, akina Msizo. Kwa hiyo watu wengi watakuja hapa kwa sababu wanaishi na watu vizuri. Tumekuja kumfariji kama mwanetu, kama familia. Yote ni kwa ajili ya upendo na kumpa pole mwanetu ya.
Pengine tukimalizia, labda ni situation gani ama moment gani ambayo unaikumbuka hasa kwa marehemu?
Marehemu kwa mama yangu mkubwa, kwa hiyo nitakumbuka tu kila kitu kuhusiana na yeye, sio kwamba nitasema eti alikuwa ananywesha uji itakuwa mambo ya kitoto. Marehemu nitakumbuka kila moment yake nzuri. Mungu amlaze tu mahali pema peponi, ampunguzie adhabu za kabri, amweke mahali pema nafsi yake ya.
Basi shukrani sana.
Nashukuru.